Huduma kwa binadamu,
Huduma kwa Mungu.
huduma kwa binadamu.
Huduma kwa Mungu.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia uzima na afya katika siku yetu ya leo. Sisi ni Chama cha Mafundi Tanzania. Chama cha Mafundi Tanzania ni mjumuiko wa mafundi wote, kuanzia mafundi wa ujenzi, umeme na mafundi wengine wote, mafundi garage, cherehani na kadhalika. Hivyo leo tarehe 16 katika siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu duniani, tumeamua kufanya tukio la kipekee sana sisi kama chama la kuchangia damu. Lakini kabla sijaenda mbali sana, mbele yenu naitwa Humphrey Mtendah, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mafundi Tanzania ama kifupi CMT. Pembeni yangu nipo na katibu wangu, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Makoye James Mabina, ni katibu.
Katika siku hii muhimu sana ya kilele cha uchangiaji damu duniani, sisi kama chama tumeamua kushirikiana na hospitali ya Lugalo kwa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa mikoa mingine pia tumeamua kushirikiana na hospitali za jeshi za kanda, kitengo cha damu salama, ili kufanya tendo hili muhimu sana la uchangiaji damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu. Lakini katika maandalizi hayo yote au tukio letu hili linatoa taswira ya kwamba sisi kama chama tumejiandaa na tunaelekea katika maandalizi ya uzinduzi wa chama chetu ambacho uzinduzi wake utakuwa rasmi Januari 2024. Hivi tupo katika kuonesha jamii kwamba tupo sisi kama chama cha mafundi. Ni ukweli tulikuwa tumesahaulika kwa muda mrefu sana, lakini tumekaa tukaorganize sisi kama mafundi tukaamua kuanzisha jambo letu ama chama chetu hichi ambacho kinaenda kuwa mkombozi kwa mafundi wa fani zote, wale ambao ni local fundi nchini kwetu na ni kwa Tanzania bara na Zanzibar. Kwa mikoa ambayo imeshiriki na ipo tayari mpaka sasa inaendelea na zoezi la uchangiaji damu, ikiwemo ni mkoa wa mama, mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia mkoa wa Dodoma, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Singida, Kagera, Simiyu, Shinyanga, Pwani, Geita na Katavi. Hivyo tumewiwa kufanya hivyo kwa lengo kubwa kabisa la dhati. Sisi kama mafundi tumeona pengine tuna namna ya kwenda kuigusa jamii ambayo tumeitumikia kwa muda mrefu bila kutambulika, bila kuwa na chombo ambacho kinatusimamia sisi kama mafundi kwenye level zote. Hivyo sisi leo kwenye mikoa hii ambayo tumeitaja ndio mikoa ambayo imefanikiwa kufanya zoezi hili la uchangiaji damu kwa siku ya leo ya tarehe 16, lakini baadhi ya mikoa inayofuata nyingine itafanya kwenye wiki ijayo kutokana na sababu ambazo zimeshindwa kuzuilika kwenye mikoa yao. Hivyo ndugu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kutambulisha hili zoezi ambalo tumelifanya leo, lakini pia kueleza machache na malengo na madhumuni na nia ya chama chetu kwenye jamii. Sisi kama chama cha mafundi CMT ni chama ambacho bado kipya, lakini tayari tupo katika mikoa 24 na mikoa mitano ya Zanzibar. Tayari tuna uongozi kwenye level ya kitaifa upande wa Zanzibar, lakini tuna viongozi kwa level ya kitaifa upande wa Tanzania nzima, lakini tuna level ya viongozi wetu 15 kwenye kila level ya uongozi kwenye kila mkoa ambao nimeitaja na mengine sijaitaja, lakini tuna viongozi 15 kwenye kila level ya wilaya, tuna viongozi 15 kwenye kila level ya kata. Na mpaka sasa toka chama kimeanzishwa mpaka leo hii tumefikia jumla ya mikoa 24 kwa bara, mikoa mitano ya Zanzibar na viongozi wa kitaifa Zanzibar, lakini mpaka sasa tupo katika wilaya 102 na tupo katika kata 510, ambao kwa mjumuisho mpaka sasa chama kipo vizuri na kinaendelea kujipanga kwa ajili ya maandalizi ya uzinduzi. Nafikiri haya ya kwetu sisi kwa uchache sana na kwa ufupi, waza ni ile kwamba unahakikisha kwamba nilipochangia damu yangu nimeokoa maisha ya mtu mmoja ama wawili. Kwa yangu kwa ufupi kama mwenyekiti ni hayo, labda kama wenzangu wanayo machache, niwakaribishe. Karibu katibu mkuu. Kama
Asante mwenyekiti. Mimi kama katibu ikiwa mtendaji mkuu wa chama, ninapenda kutoa rai kwa mafundi wenzangu popote pale mlipo, mtapopata habari ya chama, muweze kujoin, muweze kupata nafasi, mkasaini, mjaze fomu ili tuweze kuungana, tuweze kufanya kazi kama hii.
Njema, na tumeanza na hii ya damu, tutaendelea na kazi zingine katika mazingira, ili tukiwa kuonyesha kwamba sisi mafundi hatujengi tu nyumba na kurekebisha magari na kutengeneza mabomba, bali tunajenga maisha ya Mtanzania, tunajenga uchumi wa nchi kwa pamoja. Natoa rai ya mafundi wote tuweze kuungana ili tuweze kusogeza gurudumu la maendeleo kwa kila mmoja katika nchi hii. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Nasibu Kabolile, ni afisa viwango na ubora wa kanda. Kama tunavyojua, Damu Salama ina kanda mbalimbali, lengo ni kufikisha huduma kwa Watanzania wote. Kwa kanda ziko 8. Hii kanda ya jeshi ni miongoni mwa hizo kanda 8. Kwa hiyo binafsi tunashukuru kwa chama cha mafundi kuja kuchangia damu. Lengo ni kuwasaidia Watanzania. Kama tulivyosema, Damu Salama ina kanda nyingi. Kwa hiyo wakichangia hapa haina maana kwamba damu zitatumika Lugalo. Damu itatumika Moi, damu itatumika Muhimbili, itatumika Mloganzila na kokote ambako kuna uhitaji wa damu. Kwa hiyo binafsi tunawashukuru kwa moyo huo. Pia tungependa Watanzania waendelee kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyote vya Damu Salama, kwa sababu vituo viko nchi nzima. Nje ya vituo vya Damu Salama pia kuna hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, hospitali ya taifa, mote kuna vituo vidogo kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo tunashukuru. Pia tunaona kwa leo wamejitokeza ni wengi, ingawaje haiwezi katosheleza mahitaji ya damu kwa nchi nzima. Kwa hiyo tungeendelea kuwaomba jamii wengine, vikundi mbalimbali kutembelea maeneo ambayo wanaweza kufika ili tuweze kupata damu kwa wingi, tuwasaidie wahitaji.
Uhitaji wa damu kwa sasa ukoje?
Kwa mwaka mahitaji ya damu ni karibia uniti 500,000 na kitu. Lakini sasa hivi watu wanaochangia damu bado ni wachache kulingana na uhitaji wa damu. Kwa hiyo ukibahatika kutembelea kwenye hospitali mbalimbali, labda mfano Ocean Road, unaweza kukuta kuna wagonjwa wengi ambao wanasubiri kupata damu. Maana yake tuna mahitaji ila wanaochangia ni wachache.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili.